Siku ya tarehe 21 2019 mwezi huu wa 9, naweza nikasema Diamond Platnumz aliweza kuweka wazi mashabiki zake kutokana na lile bifu ambalo watu wengi sana walikuwa wakisubiria. So bifu ile hatimaye imeweza kupata uhakika kabisa ya kupanda hewani kuanzia sasa hivi, na hii yote ilipanda moto kabisa siku ile ya jana ambapo Diamond Platnumz alikuwa ana perform show yake on stage, nazungumzia Iringa kwa ajili ya Wasafi Festival. Tunatambua Diamond Platnumz na Harmonize hawa ni wasanii ambao walikuwa hawajasikika sana, mmoja wao akiongelea lolote baada tu ya Harmonize kutoka kwenye record label ya WCB. So, hili ndo sakata la mziki ambalo linaendelea kati ya Konde Gang lakini vile vile kati ya WCB ama Wasafi Festival ya mtu mzima Diamond Platnumz. So kiujumla mziki wetu umeendelea kukua na mziki wetu unaendelea kuwa na mashindano makubwa zaidi. Tunategemea festival nyingi sana zitafanyika ndani ya mwaka 2020 kwa sababu tayari bifu litakuwa limekomaa, tayari wasanii hao wote watakuwa kila mtu anatambua chuki ambaye atakuwa anatakiwa kumtupia mwenzie, na tayari mashabiki vile vile watakuwa wamewaandaa vizuri sana baina yao wawili, nani aweze kufanya challenge kubwa zaidi ndani ya mwaka 2020. Tulimsikia Harmonize alisema anatamani sana kufanya show aliyofanya Diamond Platnumz ambaye alifanya Berlin German, lakini hii ni nafasi ambayo tayari Diamond Platnumz ameshaipitia. So kitengo kingine ambacho Harmonize ametazamani zaidi kukifikia baada tu ya yeye kutoka kwenye record label ya WCB. So mziki unaendelea kukua, mashabiki wanaendelea kukua na fan base inaendelea kukua, na baina ya wasanii hao wawili kila mtu amekuwa na mashabiki wake. Sasa hivi nazungumzia mashabiki wa Harmonize na Diamond Platnumz ni mashabiki ambao tayari wameweza kusambaratika. So watch out this game itaishaje kama Diamond Platnumz ataweza kuendelea kushikilia alama yake moja na kuendelea kuwa mnyama mkali katika mbuga kama jina lake Simba, ama Harmonize atakuja kumpita na jeshi lake ambalo tayari ameliandaa mpaka sahihi. So this time tumeona baada tu ya maneno haya ambayo Diamond Platnumz aliyatamka kwenye stage yake aliyokuwepo huko Iringa ya Wasafi Festival, tumeona Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram katika Insta live yake alionyesha kama maneno fulani hivi hapa. Hii yote inaonyesha pia yeye mwenyewe kajibu mashtaka yale ambayo tayari Diamond Platnumz amekuwa akimshtumu siku hiyo ya Wasafi Festival. So Harmonize vile vile naye kupitia ukurasa wake wa Instagram akaweka maneno ambayo yanaashiria kwamba yeye yuko tayari kwa beef na beef limeweza kuanza upya. So nazungumzia timu zote mbili hapa, nazungumzia Diamond Platnumz na Harmonize. Timu zote mbili zimeshakubali na zimesha sign kuanzisha beef hili la moto kabisa ambayo limeanza rasmi kuanzia usiku wa jana tarehe 21 mwezi huu wa 9 2019. So kupitia ukurasa wake wa Instagram msanii huyu Harmonize alionekana kupost video ikionyesha watu mbalimbali wakiwa wanacheza ngoma yake ambayo imekuwa in trending zaidi, ngoma aliyoifanya na mwanamuziki kutoka Nigeria almaarufu kama Oyoyo. Ngoma hii ilikuwa ni ngoma kali tangia siku ya kwanza imetoka. Tuliona viewers wake wa YouTube walikuwa ni wengi sana, lakini vile vile tuliona ni ngoma ambayo imependwa na wasanii na watu mbalimbali kutoka ndani na nje ya Tanzania. So hii vile vile ikampa outcome kubwa sana msanii huyu Harmonize, kwa sababu tayari amekuwa ni msanii ambaye amekamata mashabiki wengi, nazungumzia ndani ya Tanzania lakini sehemu mbalimbali ambazo yeye amekuwa akikanyaga. Na this time ilikuwa Nigeria baada ya kufanya na msanii Skales kutoka huko Nigeria. Kwenye ukurasa wake wa Instagram aliandika ili goma kama kirusi, then akaweka ka emoji kama cha kucheka cheka mara tatu, then akaandika see you hashtag Moshi. So tumeona Diamond Platnumz sasa hivi yuko bado na mishi yake nzima ya Wasafi Festival, na Wasafi Festival siku ya jana ilikuwa Iringa, lakini this time bado inaendelea mikoa mbalimbali. So kama mkoa wako bado, tegemea Wasafi Festival pia itakuja kutua mkoani mwako. Tumeona lakini vile vile Harmonize ameweka kama kusanua, kama kumuonyesha kwamba Diamond Platnumz na mimi sasa nakuja na show yangu, na show yangu itakuwa na ngoma kali ambazo tayari watu wengi sana wamekuwa wakizipenda. So bifili limeendelea kupamba moto, lakini vile vile bifili limekuja juu siku chache tu sana. Naweza nikasema Harmonize alikuwa anasubiria Diamond Platnumz aeke official kwamba bifu hili lilikuwa hadharani, ili mradi na yeye sasa aanze kuonesha makucha yake na kuonesha mbwembwe zake katika bifu hili ambalo litakuwa jipya kabisa ndani ya mwaka huu 2019. Kwa tunategemea ndani ya mwaka huu 2019 kama mtu unapenda kazi utapata kazi nyingi sana kupitia tu bifu hili ambalo limeanza. Nazungumzia na Diamond Platnumz na msanii wake wa zamani Harmonize, kwa sababu tayari wasanii hawa tumeona wanakuwa na project mbalimbali ambazo wamekuwa wakizifanya. Nazungumzia Diamond Platnumz amekuwa na project nyingi, mojawapo ikiwa ni project ya Wasafi Festival. Lakini vile vile Harmonize inawezekana kwa sababu tu hajajipanga vizuri, lakini yupo kwa ajili ya ushindani. Amekuja na festival yake ambayo inakwenda kwa Konde Gang. Na hii festival tumeona ya kwanza ilikuwa amefanya hapa Dar es Salaam, ambayo hapo awali alisema ni kama kumsupport Q-Chief, lakini kidesign nyingine hii show ilikuwa ni show yake yeye maalum, lakini hakutaka kuipa jina kubwa kwa sababu tayari ilikuwa ni show ya WCB na yeye hakutaka bifu liwe kubwa sana. Lakini baada ya kuona Diamond Platnumz Ameweka upenyo na kuweka wazi kwamba yeye na Harmonize wako na bifu, so naye ameamua kupindua kidesign yake na sasa hivi kuja na show zake mbalimbali. So sasa hivi show aliyoifanya baada ya Dar es Salaam ni show ambayo atategemea kuifanya Moshi, lakini vile tuna expect baada ya Moshi Harmonize atazunguka mikoa mbalimbali ili mradi kuendelea na show yake hiyo ambayo itakwenda kwa jina la Konde Gang, na tunategemea baada tu ya mwaka huu 2019 kuisha kutakuwa na shows nyingi sana ambazo zitatokea mwakani mwezi kama hii hapa, kwa sababu tayari tutaamini kwamba Harmonize atakuwa na show mbalimbali ambazo amekuwa akiziandaa ndani ya mwaka 2020, lakini vile vile Diamond Platnumz ataendelea na show lake zima la Wasafi Festival 2020. Lakini vile tukumbuke kuna wasanii wengine ama kuna watu mbalimbali ambao vile vile watapata nafasi kuingia kwenye shows kama hizi, lakini vile vile itakuwa changamoto kubwa sana kwao, kwa sababu tayari itakuwa ni kama ugomvi. Msanii ambaye ataonekana karibia na jeshi itakuwa ni gomvi ama itakuwa ni upinzani wake mkubwa sana yeye kuweza kukutana na Diamond Platnumz, na msanii wa Diamond Platnumz ataona uvivu kwenda kukutana na Harmonize. So speaking of beef, hili ndo beef, kwa sababu hili ndo beef la muziki ambao tulikuwa tunalitegemea, ambalo hili beef naweza nikasema ni la muhimu sana, kwa sababu kidesign fulani muziki ulikuwa kama umechacha, kwa sababu tumeona Diamond Platnumz alikuwa pekee akiinua muziki huu, alikuwa pekee akipepesua muziki huu, kwa sababu tayari tuliona kwenye kwa lebo yake yeye mwenyewe, nzungumzia WCB, kulikuwa na wasanii wengi zaidi ambao wangetoka labda ili ingekuwa bifu kubwa sana, lakini kwa sababu wote walikuwa ndani ndio maana hatukupata nafasi hii, ndio maana Diamond Platnumz aliweza kutawala kinoma noma tangia mwaka ilivyoanza mpaka sasa hivi amekuwa akitawala tu. So this time ujio wa Harmonize kama msanii aliyokuja kumpindua Diamond Platnumz inaweza ikawa ni kitu kikubwa sana zaidi, kwa sababu tayari Harmonize atapata nafasi ya kuweza kumchallenge Diamond Platnumz vilivyo, lakini vile vile Diamond Platnumz atapata nafasi ya yeye ya kuonyesha ujuzi wake mwingi zaidi vilivyo, kwa sababu wengi walidhamini au walitamani kuona kwamba Harmonize anafanya vitu vikubwa zaidi kulinganisha na Diamond. So hii ndio nafasi ambayo Harmonize amepewa na Diamond Platnumz baada ya kulianzisha bifu rasmi siku ya jana ya tarehe 21 mwezi huu wa 9 2019. Ila ukiangalia kiundani zaidi, Harmonize amekuwa na backup kubwa sana. Nikizungumzia backup ni kwamba watu ambao wamekuwa wakimsupport nyuma yake, ukiachilia Konde Gang, ni watu wengi sana. Na hii ni kutokana kwa sababu amekuwa ni msanii ambaye ameamua kuthubutu kumchallenge alomkuta mfalme katika muziki huu, unamzungumzia Diamond Platnumz. Ndio maana amekuwa na watu wengi zaidi wakijaribu kumtetea, wakijaribu kumshikilia huku na huko, ili mradi asije akapepesuka na kumwogopa Simba bado Diamond Platnumz. Tumeona serikali, lakini vivyo tumeona rais wa awamu hii ya 5 amekuwa naye bega kwa bega Harmonize katika vitu vingi ambavyo amevifanya. Tumeona Harmonize amepewa ubalozi mkubwa sana ndani ya mwaka huu 2019, lakini vile vile amekuwa pembeni sana ya Rais Magufuli. Lakini tukija awamu ile ya Kikwete, tuliona Dr. Kikwete alikuwa karibu sana na Diamond Platnumz, lakini mpaka sasa hivi ni mtoto wake ambaye anampenda sana. Lakini bado tumeona Harmonize amesogea hadi kwa rais wa zamani, namzungumzia Dr. Kikwete. So hii ni nafasi ambayo Harmonize anaitafuta kupenyeza huku na huku ili aweze kuwa karibu, na ndio maana tumeona hata mashamasha mengi sana ambayo tayari Rais Magufuli amekuwa naye, amekuwa akimuita Harmonize kama msanii wa kutumbuiza. So this time tumeona siku hii ya leo Jumapili ya tarehe 22 kulikuwa na show ambayo ilikuwa inaendelea uwanja Taifa, na hii yote kudumisha utalii wetu ama kudumisha utamaduni wetu sisi kama Watanzania. So kumekuwa na nchi kama sita ambazo ziko ndani ya nchi hii ya Tanzania kuonyesha vipaji mbalimbali, lakini kuonyesha utamaduni waliokuwa nao ili mradi kuendelea kupeperusha bendera za nchi zao. Lakini tuliona waziri wa tasnia hii ya burudani, sanaa na michezo akaweza kumwalika Simba mwenyewe, anazungumzia Diamond Platnumz, kuweza kupata nafasi ya kupiga show, na tumeona kwa muda mchache tu tayari uwanja umefurika, tayari mambo yamekuwa makubwa zaidi, na yote kwa sababu tayari msanii wao tayari Simba ameweza kufika kwenye jengo. Na huu ndio msemo ambao anaweza nikaendelea kushikilia Diamond kama alivyosema, yeye ni Simba, lakini vile vile ni rais ambao wananchi wake wamemchagua na hamna atakuja kumdondosha, kwa sababu tumeona hata kama tayari kuna watu wamekuja juu wanaopendwa kama yeye anavyopendwa, lakini bado yeye ameendelea kusimama on chat na kuendelea kuwa namba moja kutokana tu na mashabiki kuendelea kufurika popote pale ambapo Diamond Platnumz atakuwa amekanyaga. Tunachotegemea sasa hivi mashabiki ni kuachana na hizi back to back dissing. Nazungumzia haya madis na kurusha na vijembe kupitia mitandao ya kijamii ama kupitia sasa sisi tunachokitaka ni kazi. Nazungumzia tunachotaka sasa hivi ni kuona kazi ya Harmonize, lakini vile vile na kazi Diamond Platnumz pembeni, then kuanza kulinganisha nani ameweza kufanya zaidi ya mwenzie, nani amemfunika mwenzie, na hichi ndicho ambacho kitaleta challenge kubwa sana kimziki ndani ya tasnia hii ya Bongo Flava. Naweza nikasema hii ni mfano mzuri sana ambao tayari Diamond Platnumz ameuseti, kwa sababu ameangalia kibiashara zaidi, akileta hili bifu jipya kabisa, na Harmonize itampa nafasi yeye ya kuendelea kuheshimika zaidi na kuendelea kuwa mkubwa zaidi, kwa sababu atakuwa anapambana zaidi kufanya mziki mkubwa zaidi ili mradi tu aweze kumfunika aliyekuwa mtoto wake, namzungumzia Harmonize. Lakini vile vile Harmonize atakuwa ana struggle kwa nguvu nyingi sana kuweza kumshinda Diamond Platnumz. So tunachotegemea sisi mashabiki ni kuona kazi nyingi, lakini kuona vile vile wanapambana vilivyo ili mradi tu mmoja aweze kumwangusha mwenzie ama Harmonize aweze kufikia ile level ambayo tayari Diamond Platnumz ameweza kuifikia. Na Na vile vile tunachotegemea baada ya hizi diss kwanza baina ya Diamond Platnumz na Harmonize, tunachotegemea sasa hivi ni mmoja kuweza kumunfollow mwenzie, na hivi karibuni tutaona Diamond Platnumz atamunfollow Harmonize, kwa sababu tunafahamu Harmonize ama Diamond Platnumz hao wamekuwa ni watu wa karibu, lakini vile vile tumeona Diamond Platnumz amekuwa mtu yote akimkela ama mtu yote akimkwaza, mara nyingi anakanyaga, na kukanyaga kwake vile vile anaweza akamunfollow Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram. So baada hapo ndipo tutapata sahihi nyingine ama sheria nyingine ya pili ya Harmonize kuto kuonekana tena karibu ya Diamond Platnumz, kwa sababu tayari Diamond Platnumz atakuwa amewasha moto hasa baina yake yeye na msanii kutoka record label WCB ya zamani, namzungumzia Harmonize. Kwa hiyo kunahitaji umakini mkubwa sana kutoka kwa Diamond Platnumz katika show mbalimbali ambazo atakuwa anazifanya hivi karibuni, kwa sababu tayari Harmonize ametangaza vita vya show mbalimbali atazokuwa anazifanya ndani ya mwaka huu 2019 kwa baadhi ya mikoa ambayo imebakia, kwa sababu tayari amefanya Dar es Salaam, lakini vile vile anaelekea kufanya Moshi. So mikoa mingi ambayo Harmonize atakuwa akipita, tunatamani vile vile Diamond Platnumz apite, na baada ya kupita then tutaanza kulinganisha show hizi, nani ameweza kukumbatiwa na watu wengi zaidi, nani ameweza kupata fan base kubwa zaidi, nani ameonekana kupendwa zaidi na mashabiki. So hapo ndipo tutapoweza kukagua so nani ambaye anaendelea kukua kimziki na nani anaendelea kushuka kimziki hivi. So cha msingi tu ni wewe kuweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii @PlantaMedia.